Yes, mzee Koko.
Sara, Sara.
Yes, mzee Koko. Yes, mzee.
Mjukuu wangu.
Yes, niko hapa babu.
Unanifurahisha sana. Unanifurahisha sana. Mavazi yako yanapendeza saa hizi.
Ni sawa, asante.
Yanapendeza kabisa.
Nimeshukuru sana.
Na tukiendelea hivi, tutaweza kusaidia au wasichana wenye wako hapo nje, au wenye wananitazama hapo, au wenye wananitazama hapo, wataweza kusaidika.
Wa?
Wewe mwenye unanitazama, utaweza kusaidika.
So wakichukua namba yangu naweza wa direct hapo?
Wakichukua namba yako, unaweza wa direct.
Okay, ni sawa.
Kuna mafuta tutakupatia. Wakitaka mafuta waweze kufikia.
Oh.
Wewe mwenye unaangalia hapo, wewe mwenye unaangalia hapo, unateseka, biashara hazifanyi kazi,
Hebu ni umefika.
vitu zote.
Nimefika.
Tafuta Sara, takupatia mafuta iweze kusafisha hizo biashara zako, kwa hizo ndoa zote zinaweza taka kuharibika, na pia familia wenye wanabishana na mashamba zote tuweza kuwasaidia.
Inafukuza visirani zote.
Visirani zote kabisa.
Visirani zote zitashindwa kutumia hiyo mafuta katika jina la
Shindwa kabisa.
Jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hadi wale wenye walifungwa, mtu kama Ann mwenye alifungwa asikuwe na mtoto, akuwe tasa, pia hiyo tumbo yako tutakufungulia. Ann, Ann, najua unanitazama.
We?
Ann, najua unanitazama hapo. Ann, nakuambia utafunguka.
We?
Utafunguka. Utafunguka. Bonivi, Bonivi mjukuu wangu, naona umefika.
Yes mzee. Naam, nimefika. Leo nimefika huku kwa Sara.
Mm.
Kwa hapa kwa Sara.
Ha.
Tumsaidie venye ulisema.
Mm.
Na najua leo amekuwa mtu mzuri, amebadilika venye ulisema. Pia yeye anafaa aonyeshe watu mafani venye yeye amebadilisha, venye ako mzuri.
Mm.
Najua namshukuru sana kwa yeye ndiye alinileta huku kwenye mission, alinipeleka kwa Dangulo, kutoke hapo nikafika hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na namshukuru sana Sara, kwanza nikianza kukushukuru kuleta na Mungu akatuonekania mzee Msesebo.
Akatoka mbali.
Kutoka hapo Msesebo, kumbe mzee Sebo alikuwa ni mdogo wake mzee Koko, akaona tunahangaika kwenye mission, akaamua tuletee mzee Koko ndio mkubwa. Sasa tunamshukuru sana na hii mission venye ametushikilia, na tuko hapa tu mzee. Kwanza nakushukuru sana sana kwa ile mambo mzuri ambayo unaendelea kufanya, kwa kubadilisha Sara, kwa kutufanya tumejua mengi sana.
Mm. Mm.
Ama ni aje Sara?
Ni ukweli.
Mm.
Sasa labda uambie watu, utaambia watu kuna watu wanalia hapa wako na shida. Watu wanalia hapa ndani wako na shida sana. Mzee, watu wanalia wako na shida.
Wanataka tu usaidizi wako.
Wanataka usaidizi. Kila mtu ako na shida. Watu hapa wanalia mzee, wako na shida. Si opo, unajua venye unaniambianga hao watu, venye unaambianga Sara, si ndio?
Sana.
Wanalia sana.
Wanataka tu usaidizi wako, si usaidizi wa mtu mwingine. Wanataka uponyaji wako.
Wanataka uponyaji wako.
Mm.
Wanaamini kupitia kwako na Mungu, Mwenyezi Mungu wanapona.
Wanaamini kupitia kwako na Mwenyezi Mungu watapona.
Mm.
Sasa sijui tutafanya aje.
Mm.
Manake hawa watu wanakutegemea sana. Sara amebadilika, Sara leo nafurahia sana. Mzee umefanya kazi mzuri, aki mzee umefanya kazi mzuri. Mimi nakupenda sana.
Mm.
Najua kazi ya mzee si ya kubahatisha.
Mungu aki Mungu akuweke mzee. Kuna wale watu wanakutazama kutoka US, kuna watu wanakutazama kutoka Canada, kuna watu wanakutazama kutoka UK, kuna watu
Kuna watu wanamuhitaji sana.
Mm.
wanakutazama kutoka mbali.
Mm.
Sio na venye unatuogopesha unataka kuleta Mwarabu. Wa?
Mm.
Hata mimi nimeshtuka, huyo Mwethiopia nikashtuka, ule sijui mwenye alikuwa Dominic, nikashtuka huyu Karau.
Sijui niingie wapi.
Mi hadi hata nashangaa mpaka Karau akatoa 50K za wenyewe.
Unajua mzee anaweza muonekani, anaweza mvuta hapa saa hii. Unajua mzee asemangi anavuta wapi?
Hapana, ukweli.
Kai. Mzee anaweza mvuta.
Wajukuu wangu.
Yes.
Yes.
Na nimewasikia vizuri na nimefurahia.
Ndio.
Niliwaambia mimi nimetoka mbali.
Ndio.
Na penye nimefika hapa mimi mzee Koko. Lazima vitu ziende vizuri.
Ndio. Oh.
Na vitu lazima ziende safi kabisa.
Tunaamini Mungu vitu zitaenda vizuri.
Kabisa.
Vitaenda vizuri kabisa. Tunaombea, hata tunamwombea na Sarah pia yeye mafuta yetu imeisha. Kuna watu wanataka mafuta. Hata unaambia mzee hakuna mafuta imeisha.
Mzee si ametangulia kuongelea hiyo sana akisema mambo na business. Nikisema visirani zote zitashindwa.
Oh, visirani zote zitashindwa. Sasa kama mtu anataka hapa unajua ni kwako, tuko kwako. So watu wakitaka
Hiyo ndio kitu mzee ametangulia sana kuongelea mambo na mafuta.
Oh. Hivyo sasa
Amesema mtu akimtaka kama hajakufikia wewe, namba yangu iko pale atakupigia.
Unajua maana kuna watu wengi, maana watu ni wengi, si ndio? Mzee unajua yeye ndiye anaamuru venye alikwambia ukuje, pia wewe watu venye watu ni wengi, pia uanze kusaidia watu. Tukue wawili hapa kwa hii mission.
Okay, ni sawa.
Sawa, wacha tu nikaende tu niwaache. Wacha mimi nikaangalie mambo zingine.
We mzee, sasa tuko na wewe hapa. Liwe liwalo, mi nakufa na wewe.
Ah. Mjukuu wangu Sarah.
Na mi pia naomba liwe liwalo ukufe na maisha yangu na ya maisha ya mwenye ako ready kusarenda mbele yako na kusarenda mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sarah.
Yes mzee.
Nimesema hiyo mafuta, mwenye anataka namba yako ndio hiyo hapo ataiona. Najua ni wengi wanahangaika, wako na shida nyingi, na hizo shida lazima pia bado zote zioshwe, na zitaoshwa na mafuta.
Si ndio?
Visirani zote ziishe, zote tuweze kuzikabili zote zote. Mwenyezi.